Stori kubwa ilikuwa ni Harmonize kutoka kimapenzi na aliyekuwa mpenzi wa Haji Manara, aliyekuwa mke pia wa Haji Manara ambaye anafahamika kama Rushaynah. Hiyo ndio ilikuwa stori kubwa sana, na tunafahamu kwamba Harmonize pamoja na Rushaynah hawajawahi kuonekana pamoja, ila Rushaynah alionekana akiwa nyumbani kwa Harmonize, si ndio? Na baada ya kuonekana yuko nyumbani kwa Harmonize, akawa ameonekana pia amevaa jezi ambayo imeandikwa Konde, si ndio bana? Sasa watu wengi sana wakawa wanasema Harmonize anatoka kimapenzi na Rushaynah, na hii inatokana na baada ya Harmonize kuwa single na kusema kwamba yeye kwa sasa hana mahusiano, na tunafahamu alikuwa kwenye mahusiano na Kajala. Kwa hiyo baada ya kuachana tu na Kajala na Rushaynah, baada ya kuvunjika kwa ndoa yake pamoja na Haji Sunday Manara, wengi walipomuona Rushaynah nyumbani kwa Harmonize, wengi walitoa hayo majibu na kusema kwamba kwa sasa huenda Harmonize na Rushaynah wakawa wanatoka kimapenzi. Lakini pia tuliona namna ambavyo baadhi ya watu ambao walipigia mstari na kusema wana uthibitisho wa kuonyesha kile ambacho kinaonekana, bwana, kwamba Harmonize na Rushaynah wapo kwenye mapenzi. Na wengine walifika mbali zaidi wakasema hayo mahusiano ya Rushaynah pamoja na Harmonize yalikuwa tangu na tangu, enzi na enzi, lakini hawana hizo video za kutuonesha kwamba ni kweli walikuwa kwenye mahusiano toka kipindi cha zamani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Rushaynah pamoja na Harmonize wakawa wanaonekana sehemu mbalimbali. Kuna video ambayo niliwahi kukuwekea hapa ambayo inamuonyesha Rushaynah akiwa kwenye supermarket, the same supermarket hiyo hiyo ndio Harmonize pia naye alikuwepo, ingawa hawakuonekana wakiwa pamoja, lakini maeneo ambayo ya hiyo supermarket yaliweza kuonekana kwenye video ya Harmonize ndio hayo hayo maeneo ambayo pia Rushaynah alikuwepo. Kwa hiyo ni moja kati ya video ambayo pia ilileta taharuki na watu wakawa wanajiuliza ni kweli Harmonize anaweza akadate na Rushaynah ambaye alikuwa mwanamke wa Haji Manara. Sasa acha nikupe jibu la Harmonize baada ya kipindi kirefu sana kupita, na tunafahamu hivi karibuni pia ni jana tu kaonekana akiwa na mrembo mwingine wakishuka kwenye range. Kwa hiyo watu pia wakasema kwamba huyu ndio mwanamke mpya wa Harmonize. Sasa Harmonize ameamua kuwakata ngebe, Waswahili wanasema kuwakata ngebe wale ambao wanazungumza au wanazungumzia kuhusiana na mahusiano yake. Harmonize kasema kwamba wasikuone na kidemu tu. Hivi mnajua niliyoyapitia? Don't worry. Nitapata na mtamjua. I love, anasema I love love, upendo una nafasi kubwa sana kwenye kichwa changu, ndio maana napenda watu kuliko hela. Wanasema unaweza hisi mjinga fulani hivi. For now I'm single, I just wanna take my time inshallah. Makonde kaamua, si ndio bana? Makonde kaamua kuwaambia watu jamani, yuko single, lakini nilichokipenda hapa yeye anasema anapenda wanawake kuliko pesa. Kwa hiyo kwa jinsi ambavyo tunaona maisha yanaenda kwa Harmonize pesa sio kitu. Yeye anapenda sana wanawake. Hasa kitu ambacho kimenifanya nikusogezee hii story ni baada ya maneno mengi sana kuwepo kwenye mitandao, na yeye pia amezungumza hapa, wasikuone tu na kidemu basi watasema ni mwanamke wako. Kwa hiyo Harmonize ameamua kuonyesha mashabiki zake sasa hapa na wale ambao ni wambea, si ndio, kwamba yeye yuko single na hayupo kwenye mahusiano, na kama akiyapata hayo mahusiano basi atatuambia kama alivyofanya vile alivyofanya kwa Kajala, si ndio? Hayo ndio maneno ya Harmonize baada ya maneno mengi pia kuwepo kwenye mitandao kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea kati yake yeye na Rushaynah. Kwa hiyo tunaweza tukasema ni kwamba Harmonize amekataa kama yupo kwenye mahusiano na Rushaynah, yuko single, mtoto wa Kimakonde kutoka Mtwara kaamua kuweka wazi. Baki na mimi hapo kwa kusubscribe, lakini pia kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram, Facebook na Twitter Bongo Touch.